Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kama kuna jambo kubwa la kujivunia ndani ya kipindi chake cha miaka miwili ya uongozi ni kuwaunganisha Wazanzibari kuwa kitu kimoja. Amesema swala la kuunganisha Wazanzibari sio jambo dogo, huku amani na utulivu nayo ikiwa imeimarika maradufu kwa wananchi wote. Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa zamani wa Baraza la Wawakilishi Wete Pemba, wakati akizungumza na wananchi wa mikoa miwili kwenye kongamano la kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Amesema amejivunia mno kuona sasa wananchi wanashirikiana kikamilifu katika kuleta maendeleo ya nchi yao bila kujali itikadi zao za kisiasa.
Napata faraja ya miaka miwili ijayo kwa sababu sasa hivi baada ya miaka miwili hii miwili ya kwanza ilikuwa migumu zaidi. Huku tunakokwenda kuna wepesi mkubwa unakuja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati naingia madarakani, kwanza hakuna chuo cha urais. Nilivyoingia ilibidi nijifunze kwanza. Miezi 6 mizima najifunza tu hii kazi inafanywaje. Lakini sasa hivi ninaijua, miaka miwili inayokuja ile hatua za maendeleo zitakuwa kubwa zaidi kuliko iliyopita. Lakini hata kiuchumi sasa hivi tuko pazuri zaidi kuliko tulivyoingia. Kwa hivyo matarajio yangu ni kujenga miundombinu kwanza, kipaumbele cha kwanza. Kipaumbele cha kwanza katika miaka miwili ijayo ni kujenga miundombinu mikubwa, miundombinu ya barabara kuu katika nchi yetu, miundombinu ya bandari kubwa Unguja na Pemba, miundombinu ya viwanja vya ndege vya kisasa. Na ninapata faraja kwa sababu tayari haya yote ninayoyasema yako katika mchakato, yanakaribia kuanza. Bandari ya Mangapwani itakuwa bandari ya aina yake, itabadilisha uchumi wa Zanzibar. Bandari za Pemba sasa zitakuwa bandari za kisasa ambazo meli kubwa zinakuja moja kwa moja, sio zile meli ambazo zinashusha kwanza Unguja alafu ndio iletwe huku mzigo. Ni matarajio yangu kwamba katika miaka miwili ijayo hadithi itakuwa tofauti kabisa. Viwanja vya ndege leo ukishuka pale Abeid Amani Karume Airport, hebu ingia kwenye Terminal 3 uone mambo. Mambo yamebadilika pale. Lakini hatujaishia hapo, tayari mipango ya kujenga Terminal 4 imeanza. Tayari mipango ya kuangalia kiwanja cha ndege chengine kule Nungwi imeanza. Tayari kuna fedha tumeshazipata kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tutaongeza njia ya kurukia kilomita 2.5 na jengo jipya la abiria. Tunataka ndege za kimataifa zitue Pemba moja kwa moja. Barabara kuu hivi tunavyozungumza tayari kuna barabara kadhaa fedha zake tayari. Tunguu Makunduchi, Kisauni Fumba na Chake Mkoani, fedha tayari. Lakini tutatafuta kwa nguvu fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha barabara zote zilizokuwa ndani ya ilani ya uchaguzi. Tukifika mwaka 2025, nataka niseme kwamba hakuna barabara iliyobaki.
Katika hatua nyingine, rais huyo wa Zanzibar amesema ana nia ya kuongeza idadi ya nafasi mbalimbali za wanawake kutokana na utendaji wao wa kazi. Ameeleza kuwa ukweli ambao hauambiliki, mawaziri wa wanawake wameonyesha utendaji wa kazi mkubwa na ndio maana aliamua kuwateua.
Mawaziri wamenisaidia sana. Na hapa niseme, waheshimiwa mawaziri wanawake, mmefanya vizuri zaidi. Na hili nalisema hadharani kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Kazi inayofanywa na mawaziri wanawake ni nzuri.
Huko tunakokwenda huko nitaongeza idadi yao.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi alimpongeza Spika wa Baraza la Wawakilishi, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Makamu wa kwanza na wa pili na makatibu wakuu wa kusaidia kutimiza miaka miwili kwa mafanikio. Kuhusu miaka miwili ijayo, Dr. Mwinyi amesema anatarajia kujenga miundombinu mikubwa hapa Zanzibar, ikiwa ni pamoja na bandari na viwanja vya ndege,
Ukitaka kuendesha dola lazima mihimili yote ifanye kazi kwa pamoja. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Jaji Mkuu. Bila ya msaada wao kuongoza dola ingekuwa kazi kubwa. Nawashukuru, asanteni sana, mmefanya mabadiliko katika taasisi zenu na sote tunaona, kila mtu anaona jinsi baraza linavyoendeshwa, kila mtu anaona jinsi haki inavyotolewa katika taasisi zetu za utoaji wa haki. Asanteni sana. Wakati tunayategemea haya, tunatarajia kuongeza na uwajibikaji. Mliopo hapa wengi ni wafanyakazi wa serikali. Tusaidiane katika kuhakikisha wafanyakazi wa serikali wanawajibika kwa watu. Bado huduma nyingi hazitolewi vile ambavyo ningependa nione. Tuhakikishe, na hii nawaambia wote, mawaziri mpo, makatibu wakuu mpo, wakurugenzi mpo, maafisa wadhamini mpo, wakuu wa taasisi za serikali mpo. Tuongeze utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Wananchi ndio wanachokitaka. Wakati wa uchaguzi tulivyokuwa tunapita, walikuwa wanatueleza unakwenda hospitali hupati dawa, au unakuta mganga hayupo, au wengine wanafunga vituo vya afya saa 9, utafikiri anafanya kazi kwenye ofisi ya kawaida yani. Hapa ni kwenye huduma ya afya. Maji sehemu nyingi hayapatikani. Tunao wajibu wa kuhakikisha katika miaka miwili inayokuja, Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, mtukutanishe tena hapa kwenye huduma za jamii, tuzungumze lugha tofauti. Na hili Bwana Kaduara nakwambia kabisa, maji na umeme, huduma hizo lazima ziwe bora zaidi. Niwashukuru viongozi wote wa vyama vya siasa hapa Zanzibar. Kipekee nimshukuru makamu wa kwanza wa rais. Kama tusingekaa chini na mheshimiwa marehemu Seif Sharif Hamad tukakubaliana kuweka tofauti zetu za kisiasa za kiitikadi pembeni, leo tungekuwa na nchi iliyogawanyika. Lakini yeye tulikaa tukazungumza, Mwenyezi Mungu amrehemu na amlipe kila la heri, na waliomfuatia pia tumekuwa pamoja katika kutengeneza nchi yenye umoja, na washukuru sana. Lakini na vyama vingine vyote hapa Zanzibar, vyama vyote tunashirikiana vizuri. Juzi tuliitisha kikao cha wadau wa demokrasia, hakuna hata chama kimoja ambacho hakikuja, wote walikuwa pale na wote walikuwa tayari kuendeleza umoja na mshikamano na amani tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo nachukua fursa hii kipekee kushukuru vyama vyote vya siasa, wadau wote wa demokrasia kwa kazi nzuri walioifanya.
na kuondosha tofauti zao za kidini na kisiasa, jambo ambalo sasa wananchi wote wameridhika na wanaishi kama chama kimoja na dini moja.
Kuimarisha amani na utulivu ni msingi mkubwa katika kuleta maendeleo ya nchi yoyote ile. Bila ya amani, bila utulivu, hakutakuwa na maendeleo ya aina yoyote. Leo sote ni mashuhuda, nchi yetu hadi kufikia kipindi hiki cha miaka miwili bado tunaringia amani yetu na utulivu wetu, na inshallah tutaendelea kuwa na amani na utulivu katika miaka ijayo. Mheshimiwa Hussein Mwinyi vile vile alituahidi kuwaunganisha Wazanzibari wote na kuwa wamoja, kuondosha tofauti zao.
Tofauti za kisiasa, tofauti za kidini na tofauti nyinginezo. Hadi hivi sasa ni kweli kabisa sote tunaridhika, hatuna tofauti ya hivyo. Sote tuko hapo, tuko pamoja, azifu kwamba tuko chama kimoja, azifu kwamba tuko dini moja. Na haya ni majaliwa yake Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Aliona upeo kwamba kama sijawaunganisha hawa Wazanzibari, hata yeye mwenyewe engeshindwa kufanya kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Hussein Mwinyi.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Saada Mkuya Salum amesema Rais Dr. Mwinyi ameahidi kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya uchumi na tayari amefanikiwa. Kwa upande wa makusanyo, alisema serikali imefanikiwa kutoka shilingi bilioni 130 hadi shilingi milioni 140. Sasa inakusanya shilingi bilioni 50 kwa mwezi.
Mabadiliko na mageuzi makubwa katika uchumi, lakini vile vile Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba ataboresha huduma pamoja na maendeleo ya jamii, utawala bora na uwajibikaji, lakini vile vile atahakikisha kwamba Zanzibar inakuwa moja, inakuwa na wananchi ambao wako pamoja ili kuondokana na athari za kisiasa. Mheshimiwa, katika uchumi, Mheshimiwa Rais aliona changamoto mbalimbali kwamba uchumi wetu unakuwa, lakini unakuwa katika kasi ambayo haiwezi kubeba spidi kubwa ya kupunguza umaskini. Kwa hiyo wastani wetu, kwa sababu kulikuwa na malengo ya uchumi wetu kukua katika spidi ya 8% mpaka 10%, uchumi wetu ulikuwa unakuwa katika average ya 7%. Lakini kulikuwa na changamoto, uchumi huo ulikuwa hauwezi kwenda kwa kasi inayotarajiwa kwa sababu ya uchache wa rasilimali fedha, lakini vile vile uzalishaji mdogo wa kilimo na viwanda.
Akisoma taarifa ya maadhimisho ya miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani, mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masud, amesema maadhimisho hayo yaliambatana na shughuli za kijamii zilizofanywa na wananchi katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Rais, maadhimisho haya ya kukupongeza yaliambatana na shughuli mbalimbali kama vile ujenzi wa taifa katika miradi ulioiasisi ambayo inaendelea na ujenzi, kukutana na wananchi wa makundi mbalimbali na kuwasikiliza changamoto zao na mafanikio walioyapata kutokana na juhudi za kwako. Makundi hayo ni kama wajasiriamali, wavuvi, wakulima wa mwani, na wote hawa wametoa ushuhuda wao jinsi ulivyokuwa mkombozi kwao. Vile vile tulitembelea maeneo ambayo umeyapatia huduma za kijamii kama vile maji safi na salama, umeme, barabara, skuli na kadhalika. Kwa vile wanakupongeza sana, maana kwao huduma hizo zilikuwa ni ndoto kwa muda mrefu. Eneo jingine ilikuwa kuangalia juhudi zako za uwekezaji kama ulivyoahidi kukifungua kisiwa cha Pemba kiuchumi kwa kuchochea ukuaji wa uchumi nchini.